J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ila amesikika akisema kwamba hajaenjoy game.
Wewe ulienjoy?
Sijaenjoy.
Sasa kama kocha Nasreddine Nabi hajaenjoy mechi ya Singida Black Stars na Simba, wewe unaenjoy vipi? Yaani mtu wa mpira ambaye ni kocha amefika fainali ya CAF ya kombe la shirikisho hajaenjoy uhuni ule, wewe unaenjoy utakuwa huna akili. Nasreddine Nabi hajaenjoy uhuni uliofanya na set ya waamuzi ya Singida Black Stars na Simba KMC Mwenge, hajaenjoy. Hata mimi chuma cha Mjerumani sijaenjoy uhuni ule. Mimi wewe sijaenjoy. Unaenjoy vipi? Kwa sababu hata afu kibaya zaidi, ligi yetu kuna maitu umeipeleka, watu wengi mashuhuri wanakuja kutuangalia, afu ndo tunavurunda. Wategemea nini? Pata picha ile mechi, rais wa kafu yuko. Ndo yale yale. Oh, Berkane wameweka kafu mfukoni kwa haya mambo. Ni aibu. Nabi hajaenjoy. Hata mimi naungana naye. Niko room moja. Sijaenjoy mimi uhuni ule.
Msimu ujao vipi Yanga kaamua kumrudisha Jangwani, nadhani watakuwa wamefanya jambo la maana. Nabi.
Nasreddine Nabi. Yes. Kama Young Africans itafika wakati wataka kumrudisha Nabi, na uzuri hajaondoka vibaya, ni moja kati ya makocha ambaye ameondoka vizuri, na ndio maana anarudi Tanzania. Unaelewa vizuri? Yaani sisi tuna tabia zetu wa Tanzania kiuhalisia. Ukarimu ndio jadi yetu. Nabi ameondoka Young Africans na bado mpaka leo ni kipenzi cha wanayanga. Mpaka leo hii hakuna timu nchi haipendi kufanya kazi na Nabi. Hakuna. Hata kama inatokea leo hii Simba anaondoka kocha Fadlu Davids, Nabi wanaweza kumuita ni moja kati ya makocha bora sana. Ni kocha ambaye ni mzuri. Kwa kama anarudi Young Africans, kama inatokea, mimi sioni doubt, ni kocha moja mzuri sana. Kocha mzuri kimbinu, kocha mzuri kiufundi, anajua nini afanye vizuri kabisa. Na uzuri Tanzania nakufahamu. Na ndio maana Kadiliko sema hajaenjoy kwa sababu gani? Anajua ligi yetu ilivyo. Magumashi nyingi kuliko uhalisia. Ushindi vibudu kama vyote. Haiwezekani.
Tumalize sasa swali langu la mwisho kuhusiana na Mpanzu, performance yake kwa kama
Kwamba nachoweza kukisema, Elie Mpanzu Nabii bado ni mchezaji mzuri. Lakini ninajaribu kuwaza kwamba unajua Elie Mpanzu tangu ameingia dirisha dogo, yani imekuwa bandika bandua kama ilizi ya mganga, kipotea mtoto kafa. Kwa nini? Ni kutokana na kikosi cha Simba. Wale wote mlikuwa mnanibishia haya ili hapa sasa mnasemaje? Sawa?
elewa vizuri.
Mpanzu tangu amekuja dirisha dogo kuna mbadala wake Simba.
Kuna
Kwamba leo Mpanzu atapumzika ataanza mtu fulani. Unakuja kuona hata kama akianzia benchi, aliyekwenda kuanza bado amwaminishi kocha Fadlu Davids, lazima atamuinua Mpanzu tu bwana. Hebu nenda kazule tu kama gazeti. Kakae tu kama gazeti mle uwanjani. Kazi ameifanya kubwa sana. Kwa nini? Kikosi kauka ni kuvae. Ambao mko mabisha ndo haya hapa.
maana halisi ya Nikuvae ndio hiyo.
Leo wenzako wana vikosi bora. Wanaacha maskwadi mengine huko mbele, wanaanza watu wengine. Ndio kama Mamelodi Shauri limekaa benchi, waenda mtu mwingine huko. Wewe utaweza una ubavu huo.
Inawezekana.
Una ubavu huo. Maana katika safu ya ushambuliaji ya Simba, washambuliaji wote halisi, wote wanadegedege. Akiamka huyu vizuri taendelea mechi 4. Akizima atakuja huyu. Lakini bado inakuja kuona mbali na kuzima kwake, lakini bado kuna kosekana kwa ubora wa uhalisia wa ushambuliaji namba 9 yenye shabaha. Mukwala tangu amepewa nafasi ya kucheza, Ateba kakaa benchi, amekosa goli ngapi? Ateba ameaminiwa kwenye mechi 23 za ligi kuu soka Tanzania. Ana goli si 12 si 10. Unaona hicho kitu?
Naelewa.
Dakika zaidi ya buku na kenda. Magoli kakosa kibao. Maana yake nini? Bado tunakuja kuona kwenye eneo la ushambuliaji la Simba msimu ujao linahitaji liongezewe watu. Lakini vinginevyo tutalaumu kafu kila siku hapa.
Unahitaji huruma.
Huruma. Vinginevyo itakuwa ni aibu. Ni aibu kubwa.
Neno la mwisho kwa yale yote ambayo tumeyazungumza, tumezungumza kwa positive, kwa negative pia, umekosoa pia, umeshauri, lakini pia umetoa uhalisia uliopo. Jambo la mwisho kwako.
Nachoweza kukisema ni kwamba washabiki wa soka Tanzania wapendane, wakubali matokeo. Haya masuala ya kupigana pigana haya uwanjani ni mambo ya kishamba. Yaani sio kila mtu anachoamini na wewe uamini hicho hicho. Binadamu sisi tunatofautiana Mawazo. Ndio kila mmoja na nyumba yake, kila mmoja na familia yake, anaiongoza familia yake anavyotaka yeye. Kwa sio mimi ninachokisema hapa, yuko mtu mwingine atakikubali, yuko mtu mwingine atakikataa. Sawa? Na ndio maana kwenye nchi yetu sisi, Rais Samia haongozi nchi kwa matakwa ya nani? Ya Paul Kagame. Yaani leo Samia aongoze nchi anavyotaka nani? Sijui rais wa Rwanda. Haiwezekani, kina Ruto haiwezekani. Kila rais anaongoza nchi yake kwa utaratibu na sheria na katiba, namna ambavyo ilivyo, inavyotaka nchi yake. Kwa hata mimi mwenyewe mawazo yangu unaweza ukayapuuza. Na yaona. Yuko mwingine anatoka zake tuko chochoroni, anatokana na muona. Sasa kupigana pigana uwanjani tusifike huko. Yaani umtaki kabisa aondoke, haiwezekani. Alafu mbaya zaidi watu wanashindwa kujua, shabiki wa Yanga anaweza kaingia kwenye mechi ya Simba, amechangia timu yako. Shabiki wa Simba anaweza kaingia kwenye mechi ya Yanga, amechangia timu ya Yanga kwenye mapato. Wewe unaweza kumfukuza ya nini?
Tayari.
Ni mambo ya kishamba, ni uhuni ambao hauna maarifa, ni ujinga tu. Waache mambo ya kijinga haya.
Finali Morocco, mechi ya pili Zanzibar pamoja na Morocco. Hakuwa na ubora mzuri. Lakini pia nimemtazama pia na mechi ya Singida Black Stars. Ni kama vile mechi hizi tatu zimekuwa ni ngumu sana kwa upande wake. Pengine kwa namna ambavyo umetazama kisaikolojia, Mpanzu sasa anahitaji kitu gani? Lakini jambo hapo pia baada ya kumaliza hapo, nataka kufahamu bila uniambie pengine za ndani ndani labda ujio wa kocha Nabi jana katika hali za Tanzania akishuhudia mchezo wa Singida na Simba, pengine labda wewe upande wako Tanzania au wana michezo pale tunapata kitu gani, taswira gani pale tunaiona?
Kwanza Nabi kuwepo kwenye mechi zetu za ligi. Kumbuka wenzetu ligi washamaliza. Kwa sisi ambao bado, na Nabi ni mtu wa mpira, ndio tunarudi pale pale. Uwanjani sio atakwenda mashabiki wa timu yako tu. Na ndio maana Pacome jana wakamuona Nabi akaonekana, ni vitu vya kawaida katika soka. Na yule ni kocha mkubwa barani Afrika. Hakuna mtu ambaye afahamu hilo. Unaelewa vizuri? Kwa Tanzania kwa Nasri Nabi ni nyumbani. Kwa hata kama inatokea anakuja kutengeneza mazingira ya mchezaji fulani, lakini bado siliamini katika hilo, licha kwa linaweza ikawezekana, lakini kuwepo kwake uwanjani ni sehemu ya mpira. Na maanake hapa Nabi anaanza kutufundisha na washabiki wapiga washabiki wenzao. Mpira ni ungwana, kila mmoja anakuja kuangalia mechi. Yaani ukishaona shabiki anapiga shabiki wa timu nyingine kuja kuangalia kwenye mechi yake, haiamini timu yake. Ya unaamini sana mambo ya ulozi kuliko uhalisia wa timu yako. Kwa hata Nasri Nabi alikuja kushuhudia mechi.
Ni kushukuru sana.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.